Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. So guys, mnaona huyu mtoto mwenye ako hapa. Imagine huyu mtoto ni wa only 3 years. Sasa huyu mtoto, si unaona vile unapelekanga mtoto akifikisha 3 years unampeleka shule. Sijui ni baby class ama ni play group. I don't know siku hizi zinaitwa aje. Imagine mzazi ameamka, ametayarisha mtoto. Si unajua vile wazazi maybe uko na huyo mtoto peke yake, aki unaona vile akienda shule, aki utakuwa kila saa unafikiria tu mtoto wako. So wakati ambao alikuwa anataka kumpeleka shule, ashamprepare kila kitu ashafanya. Huyu mtoto mamake akaambia bwanake, "Babe, aki si unipige kapicha at least. Mi naona akikaa smart, mi naona mtoto wetu akikaa smart, nipige kapicha at least nikumbukange." We? Sasa bwanake akasmile akamwambia, "Okay, let me just do it for you." Akamwambia, "Can I have your phone?" Bibi akapeana simu, mtoto akasimamishwa kwa meza, akapigwa picha. Imagine guys, after kupigwa picha ana nini? After kupigwa sasa hiyo picha akaenda shule. Kupelekwa shule, mtoto analia analia, si unajua vile analianga. By the way, hii ni ya last week, it was on Thursday. Someone has told me to tradisha hii story at least. Huyu mtoto ni mamake ameniambia niongelelee hii story at least tuone kama wanaweza pata inaitwa aje, justice. So mtoto akapelekwa shule, kila saa anashinda tu kulia. Si unajua kuna watoto wengine hawapendangi shule, wanaona ni kama wanateswa. So huyu mtoto akalia akalia akalia, yaani mtoto anyamazi. So ni kama huyo ticha alikasirika, alikuwa amekasirika, akamchapa kichwa. Kumchapa kichwa mtoto si unajua vile maybe mwalimu ako class, ako na watoto wengine na mtoto wako ndio analia tu peke yake, analia analia. So unapata mwalimu haezi somesha mtoto mmoja akilia. Ni kama huyu mwalimu aliamka tu na mahasira, according to what I've been told, ni kama aliamka na mahasira akaenda akachapa mtoto kichwa, mtoto akafaint. Kufaint akapelekwa hosi, kufikishwa hosi on arrival, imagine mtoto akakufa. Sasa ikabidi wamempeleka city mortuary. And guys, this is not the first case I'm hearing from school. Kuna pia mtoto mwingine alifosiwa kukimbia, sijui kama mnakumbuka hako kachali kalifosiwa kukimbia shule, kumbe kalikuanga na mashida, sijui zilikuwa kilometers ngapi, kakafosiwa, kakafaint, kakaanguka, kakakufa. Na mamake alikuwa amesema before mtoto wake anakuanga na mashida. So ndio hii story sasa vile nimeiletewa guys, mimi ile kitu yenye naweza sema ni walimu wengine wanapaswa kuwa na utu wa kuelewa huyu ni mtoto. This is the first time amekuja shule, lazima amemiss wazazi wake. So by the time inafika maybe saa 10 ama saa 7 mtoto atoke shule, unapata amelia yake ya kutosha. So mi naona ni vizuri walimu waelewe watoto upate shule zinaajiriwa wale walimu wanaelewa watoto, at least hata mtoto akilia utambembeleza, umbembeleze mpaka huyo mtoto at least anyamaze, kuliko kuchapa mtoto wa wenyewe. Imagine huyo mwalimu alichapa mtoto wa wenyewe akakufa, alafu hiyo shule inapeleka vitu hivi hivi. Imagine mtoto anatoka home akiwa mzima kabisa, anafika shuleni unachapa mtoto wa wenyewe, alafu yani unafichwa hiyo kitu, inafichwa inafichwa na hiyo shule. Ati hawataki hata hiyo shule ikisemwa, hawataki hata huyo mwalimu akisemwa, eh? Ile information wanapeana, wanasema ati huyo mtoto alifanya kufaint. But what I can tell these parents, waende wapeleke huyo mtoto kwa nini, wampeleke postmortem, afanyiwe postmortem accurately, ndio huyo mtoto ajulikane alifanya nini, na kama itapatikana ni ukweli alichapwa, huyo mtoto alipwe.
Na huyo mwalimu aharibiwe kila kitu, upate hawezi pata job mahali pengine. Hapana guys, that is so much. A killer is just a killer. Unachapa mtoto wa wenyewe aje kichwa? Tena kichwa guys, usiwahi cheza na kichwa. Kichwa ndio imebeba ubongo. Unaonanga kichwa na mgongo, hizo vitu mbili usiwahi cheza nazo. Hata afadhali uchune mtoto, afadhali uchune mtoto kuliko kumchapa kichwa. Kichwa is everything. So guys, I don't know what you think about this story, but the story is very traumatizing. Na hao wazazi walikuwa na huyo mtoto peke yake, lakini mamake amelia, lakini ni kasupu haki. Ebu kaangalieni vile ni kasupu. Na ni mtoto tu ndio alikuwa ameenda shule for the first time. Mimi tuseme tu kama niko na mtoto wa 3 years alafu nimpeleke shule, huyo mtoto obvious atalia. Atauliza hapa ni wapi niko, nitaona mom saa ngapi, oh I'm missing mom, hey mommy, sijui whatever, mom, where you are, where are you? Huyo mtoto maybe atakuwa na stress na atalia. By the time anazoea hiyo environment guys, believe you not, huyo mtoto atakuwa ameteseka. Na hapo ndio kila mtoto anapitianga, lakini walimu wanakuanga wazuri, isipokuwa hiyo devil, hiyo devil. Mimi hata ningekuwa headmaster wa hiyo shule namfuta immediately, namfuta na namshtaki, juu inamaanisha hata akikuwa transferred aende mahali pengine pia ataenda afanyie watoto hivyo. Huyo ni mwalimu na ambaye hana utu. Kama mimi TikTok saa zingine naonanga walimu wengine, especially wale wa mathematics, mwalimu anafunza akiwa amedance, akiwa amedance, at least atumbuize watoto, watoto waelewe, wakumbuke, oh, hii Pythagoras theorem teacher alikuwa ana dance, ana dance, ana dance, ana dance hivi, anafanya hivi. Hapo mtoto hawezi sahau. Na huyo ni mwalimu anakuanga mkubwa. Je, mwalimu wa watoto wadogo, mtoto wa 3 years, my friend, kama ni mimi, hey, mimi amnijuangi. Na wakisha moto hiyo shule kuwakisha. Mtoto wangu akufia shule na ametoka kwa nyumba akiwa nimekaa na yeye up to this far. Amefikisha 3 years, nimempeleka shule, hakukuwa na any issues. Unaenda juu mtoto wangu analia analia. Kama mtoto amekushinda, umeona amelia too much, nipigie simu niambie kujia mtoto analia too much, kujia mtoto anasumbua, nitamkujia. I've paid a school fees for my kid to be at that school. Ni in that school ama ni at that school. Nimelipa school fees. Why? Why upige mtoto wangu to the point of death? Hata umuue, unaniulia mtoto. You are a murderer, you are a killer. You will pay me my daughter. Nyinyi hamjuangi sheria. Nitauza mashamba zote zenye niko nazo niende ni file hiyo kesi. Na nyinyi walimu, this is too much man. Ama ni sacrifice mnafanya shule? Guys, commentini hapo chini mniambie maoni yenu ni gani.